E bana, mwanayetu wa kumwita BJ Juma baada ya kuweza kurelease kichupa kipya ambacho kimeonekana kutrendi sana kumpatia umaarufu mkubwa hapa mkoani Kagera. Mimi na director wangu Vinishia tukaona kwamba tuje, nikamwambia bwana tufike Lwamishe tumuone huyo mshikaji, kwa ndo mitaa yake hapa aweze kutueleza. Na kama unavyoona nimemnasa, na kama unavyoona pia wapo washikaji kibao ambao wamehusika katika nyimbo yake hiyo hapo kuweza kuifanikisha mpaka ikatoka audio, na kwa sasa bado wako kwenye caption ya kuweza kushoot video. Bana, nizungumze naye moja kwa moja. Mimi naitwa J Brand, eh? Yeah. Bana, mambo vipi?
100% bana.
Kama kawa.
Fresh, kama kawa kabisa.
Mzuka?
100%.
Shega?
Shega kabisa.
E bana, tumeona umerelease ngoma yako bwana inaitwa NAKUPENDA.
Yeah.
E bana, hiyo ngoma imetembea kinoma noma sana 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 hapa mkoani. Tumeona imeingia katika nyimbo bora ambazo zinasumbua ndani ya wiki, imeshika wiki ya kwanza, wiki ya pili. E bana, mwanangu uliweza kuwini wapi labda nijue eh?
Unajua ili uwini kwenye sehemu yoyote ile huwa ni maandalizi. Unajua maandalizi ya track hii yalikuwa ni makubwa, lakini pia kumekuwa na ule utamaduni kwamba na rekodi asubuhi, jioni track inatoka. Lakini wimbo huu ulichukua takribani miezi mitatu ipo kwa producer na mwenyewe hata nilipokuwa naiandika sikuchukua ile papara kwa kusema kwamba niwahi kumaliza, no, nilichukua muda kwa sababu niliamini kwamba ni track ambayo itaenda kufanya vizuri, na that's why nikasema kwamba ni maandalizi yake yalikuwa ni makubwa sana.
Miezi mitatu.
Maandalizi yake yalikuwa ni makubwa sana na kama unavyoona kulia kwako ndo kuna huyo producer ambaye aliyetengeneza beat la track ya NAKUPENDA.
Huyu hapa pia mwezi.
Yeah.
Eh bana, sasa bado ni bado nazidi kuongea kwanza na wewe ni kunase wewe, afu baada ya hapo nihamie kwa Mnyamwezi mwenyewe producer wa hiyo ngoma.
Yeah.
Baada ya producer utaniambia hao ambao wako hapo wamehusika vipi au unasemaje?
Sahihi kabisa.
Eh bana, BJ tumeona umetoa track nyingi sana zilitrendi, lakini pia hii ngoma ya NAKUPENDA imeonekana kuwa tishio sana hapa mkoani Kagera. Wa mwanangu, wewe uliweza kuwini wapi? Labda mshikaji wangu, tupe siri pia.
Ya, ni kweli kabisa. Unajua wanasema mafanikio kabisa makubwa ni mashabiki. Na mashabiki wao ndio wanaoamua kwamba yes, track hii ni nzuri au track hii sio nzuri. Wakati nimeachia track ya Mapenzi ya Foleni, Mipango, Itika, Wape Salamu, mapokezi hayakuwa makubwa. Nafikiri kitu kizuri huwa kinajipeleka kama wanavyosema. Na mashabiki wao ndio wameamua kwamba yes, this is BJ, huu ndio BJ ambayo tulikuwa tuna mhitaji, kwa sababu track niliyoitoa sijui nisemeje, kwa sababu imekuwa ni kama wimbo wa taifa. Kwa Kiingereza wanasema national anthem, wimbo wa taifa. Kwa hiyo ni kwamba mashabiki wao wameona kwamba hiki kitu ni kizuri, yes, wakaamua kuipitisha kwenye simu zao, maboda wanapiga sana kwenye media tofauti tofauti za mkoa huu wanapiga sana. Mashabiki wenyewe wanachagua kabisa track, na hii ni kutokana na ubora wa track ambao mimi nimeutoa na jinsi the way nilivyoupa muda wa kuandaa. Kwa hiyo sikukurupuka kwamba nilikodi jioni, kesho wimbo utoke.
Afu nyimbo utoke.
No, nilifanya kwa muda mrefu sana.
BJ. BJ, wewe ni mshikaji wangu kama tunavyojua. Hamna asiyejua hilo. Uliwahi kuniambia miongoni mwa ngoma zako ambazo ulirelease bana, Nanasi na Mkosi ndio ngoma ambazo unazi appreciate kinoma noma.
Yeah.
Sasa vipi kwa ngoma ambayo NAKUPENDA na imekupatia umaarufu?
Ya, ni kweli kabisa kama ulivyotoka kuongea, wimbo wa Nanasi ni wimbo ambao nao pia ulinipa umaarufu na Mkosi pia ulinipa umaarufu, lakini hii ya NAKUPENDA hii sasa imekuwa ni imezidi zote nyimbo ambazo nimetoka kuzitaja. NAKUPENDA imekuwa ni wimbo ambao nipendwa sana kwa mashabiki wa BJ Juma na wananchi kwa jumla ambao wanaofuatilia sanaa ya mziki wa Bongo Flava kwa mkoa huu.
Kama tunavyojua msanii ni kioo cha jamii.
Yeah.
Na kila nyimbo ambayo msanii ana release naamini kwamba inafundisha jamii. Sasa mbali na kufundisha ama kufikisha ujumbe fulani katika jamii, sasa hiyo ngoma yako umewaza wapi labda?
Unajua kumekuwa na ugumu kwa baadhi ya watu, unajua kuambia wapenzi wao, kumwambia labda mke wake neno kwamba nakupenda. Nafikiri kutokana na huu wimbo, kama hutoweza kumwambia mke wako, mchumba wako kwamba nakupenda, basi ringtone ya wito utakaokuwa umeseti kwenye simu itaonyesha dhahiri kwamba unampenda muhusika. Kwa nafikiri ndani ya wimbo kwanza hakuna neno tusi, hakuna neno ambalo kwamba huwezi ukasikiliza na babako mkwe, mama yako mkwe, mama yako, dada yako, hata ndugu zako ambao unajua kwamba unawaheshimu. Ni wimbo ambao una maadili ya kuusikiliza, sio wimbo wa matusi.
Kama tunavyojua wasanii wengi wao wanatoa nyimbo ambazo ni kali kinoma noma, lakini sasa Wakiingia studio production kurekodi kwa producer, kidogo kuna changamoto by the way kwenye beat, kuifanyia recover kwa msanii. Sasa BJ, kwanza nikuache kwa dakika moja naemea kwa producer. Bana, mambo vipi mshikaji wangu?
Kabla.
Producer nani labda?
Chris Beats.
Nani?
Chris Beats.
Bana, producer, tumeona Mnyamwezi bwana, ngoma ambayo imetoka kwenye mikono yako imetembea kinoma noma mwanangu. Na umefanya ngoma nyingi lakini imeonekana kutembea kinoma noma. Mshikaji wangu, wewe uliweza kuwini wapi labda?
Nimekuja na ubunifu wa tofauti kidogo, make huku Kagera, huku Bukoba tuna mziki wa kukalilika. Nimekuja kitofauti sana. Make ni nyimbo ambayo kidogo popote inaenda, kwenye furaha, kwenye huzuni, ipo vibe, inachezeka kiufupi. Just nimekuja kitu cha tofauti kidogo.
BJ amezungumza kwamba baada ya kutoa hiyo ngoma, sio ile alirekodi ngoma asubuhi jioni inatoka, ilichukua takriban miezi 3. Je, ulikuwa ni ushauri wako kama producer ama pia ni maono yake sasa yeye?
Tulikuwa tunashauriana msanii na producer, wapi tuboreshe, wapi tutengeneze pakae sawa. Kwa nahisi kitu ambacho kimetoka kwenye production ya mziki kimekaa sawa, maana tukurupuka, tulisikilizana tukaelewana na mambo yakakaa sawa. Ndio maana kichupa kimekaa unyama sana.
E bara pamoja.
Sawa.
Sasa BJ, tunaona watu hapa, by the way, mtazamaji wa Stein TV anataka ajue hao washikaji wamehusika vipi kwenye ngoma yako ya NAKUPENDA, kichupa chako ambacho ni hit song now. Namuona brother hapo, namuona brother mwingine, mshikaji mwingine amekaa hapa, watoto wazuri wako nyuma hapa kama unavyoona watoto wazuri na brother wako hapa. Sasa wamehusika vipi mshikaji wangu?
Da, unajua wanasema hakuna kitu bila support. Na washikaji wote unaoona hapa, dadas, brothers, hao wote wananisupport. Nikianza na mshikaji wangu ambaye amevaa t-shirt ya jezi.
Mguse kaka, mguse.
Bro, huyu hapa.
Huyu hapa.
Ni bro ambaye da. Yani sijui nimueleze vipi, ni bro ambaye ananisupport sana. Nakumbuka nimeenda kituo kimoja cha redio cha mkoa huu, alinipa support. Ya, alinichukulia ndinga, kanipa hela ya kula. Yani usafiri wa kwenda na kurudi. Sikutumia motorcycle, no, nilitumia ndinga. Kwa hiyo alinisupport, lakini pia kuna mdau wangu hapa Siri, yani alivyo nilivyomueleza mshikaji, wote wananisupport kwa namna hiyo. Lakini pia wadogo zangu unawaona hapa, madogo ambao wimbo wanausikiliza sana, yani hawezi kapita masaa 4 5 hawajasikiza wimbo, kutokana na wao wanavyonisupport. Na sio kunisupport kwa kwamba mimi ni bro wao, no, ni kutokana na track ambayo nimeachia ni nzuri, wameipenda. Kwa hiyo nimeona si vyema kama nafanywa interview like this kwamba nikawaacha nao kidogo waende viral, kwa sababu unajua tunapeana support.
BJ Juma, nilitamani sana upige akapela lakini elekeza jinsi ngoma inavyopatikana kwenye mitandao ya kijamii. Waifuate kule kule washikaji wakupe support zaidi.
Yeah, shukrani sana. The Sun Music, BJ Juma bana, the Sing of Kagera, the Sing of Tanzania. Bana, kwenye mitandao ya kijamii naenda kama BJ Juma, na huo ni upande wa Instagram. Lakini pale Facebook napatikana kama BJ Juma, TikTok napatikana kama BJ Juma, YouTube napatikana kama BJ Juma Music. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Ngoma hiyo vipi? Inaitwaje?
Bana, ngoma ambayo inasumbua sana hapa Kagera na nje ya Kagera, ngoma yangu mpya inaitwa NAKUPENDA.
Mpya.
Ni ngoma ambayo inachezeka, haina huzuni, inafurahisha na inachekesha pia, kwa sababu kuna maneno ambayo niliyaongea mle, mfano ni nakupenda, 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 nakupenda. Bane, homo amekubali kwamba we ni hatari, kwamba we ni mzuri, mbona huna ukali, nakupenda peke yako so tofeli, kini hata mimi mwenzako nitakufa kigali, taka nikuvute nikuvishe pete, we ni wangu, nataka tusepe, usiniache teseke, usiniache teseke, nakupenda peke yako, sogea nikupe, nakupenda, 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 nakupenda.
Fanya mpaka changamoto,
The sun, nakupenda, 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 nakupenda. The sun. Kasikilize track hiyo hapo.
Bana BJ, asante.
Nashukuru sana.
Bana producer, mimi nakubali mwanangu.
Yeah. Nyama sana.
Okay, mtazamaji wa Stein TV, alikuwa ni BJ Juma, ameelezea vizuri ngoma yake NAKUPENDA. Bana, hapo akwambia bwana yeye apige akapela wala nini. Nifuate YouTube. Mimi sina budi kusema J Brand hapa na BJ Juma tumetamatisha hivyo pamoja na director wangu Vini ambaye amekuwa mwanzo hadi mwisho nyuma ya kamera. Au sio bwana? Wagwan.